Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Watumishi wote tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa, tukiheshimu mali ya umma, tukifanya kazi kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Hapo ndipo uadilifu wako unapoonekana. Tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni. Kwenye swala la uwajibikaji, msisitizo ni kuwajibika kwa wananchi na kwa serikali. Serikali inapotoa maelekezo na miongozo mbalimbali, inabidi tuifuate, tuwajibike kwa kuitekeleza. Kuwajibika kwa wananchi pia, kwa maana kwamba wananchi wanapokuja kueleza matatizo yao, tuwasikilize, tuwatatulie shida zao kwa uadilifu, tusiwasumbue, tusiwanyanyase. Wao ndo wanaotulipa, mishahara yetu inatoka kwa wananchi, wafalme wetu, kodi inatoka kwa wananchi. Kwa hivyo wanapokuja tuwahudumie ili waone kwamba tunafanya kazi kwa misingi inayopaswa kufanyika. Lakini wale watumishi wenye vyeti feki wale hawatalipwa chochote, kwa sababu ajira yao ilijengwa kwenye misingi ya uongo, udanganyifu. Kwa sababu ajira yao ilijengwa kwenye misingi ya udanganyifu, basi sio ajira halali, na kama sio ajira halali hawatalipwa chochote kile wale wa vyeti feki.
Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.